Kabla sijakutana na mambo ya biogas, nilikuwa natumia kuni na makaa. Na unajua kuni ina madhara mingi. Moshi, kama mimi pande ya macho hatuelewani na moshi. Sasa nilikuwa na hepa tu. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa anajaribu kutumia hiyo kuni. Sasa sana makaa. Moshi wanaogopa sana pande ya macho inanisumbua kiasi. Hatuwezi ongea kwamba hyacinth, maana hyacinth iko pale. Kuna madhara yake, kuna nini yake pia, faida yake. Hiyo kwa sisi kwa pandiko biogas sisi tunaona faida, na wale wenye mavuvi wanaona madhara yake, wanaona lia inaenda na kamba, inaondoka, inachukua kamba, inaharibia laini ya kuvua.
Biogas. Sana sana kazi yangu ni work with na huwa na distribute kuhakikisha ya kwamba hao wamama wakongwe na pia hawa widows na watu pia wenye wako na kama ulemavu, nahakikisha ya kwamba pia wamepata moto mzuri kwa kupitia hizi kusaga kwetu ya water hyacinth pamoja na mchanganyiko wa hizi vyakula vya jikoni. Na hiyo ndio ni kazi yetu haswa, kuhakikisha ya kwamba mama mzee ama babu amepata hiyo moto mzuri ambaye ni mzuri kwa afya yake pia kuliko hiyo moto ya kutumia kuni ama hii makaa, kwa sababu ukiona ya kwamba makaa huwa pia kwa hao watu wakongwe huwa hiyo makaa inawachukua pesa mingi, na pia makaa zingine pia inakuja na hizo kuni kuni, so pia iko kufeed hiyo biogas. First ni kupeleka hiyo water hyacinth ikiwa imemixiwa mzuri, ikiwa liquids mzuri, unamwaga kwa inlet, inaingia ndani, then ikiwa kwa system ndani, hizo water hyacinth pamoja na hizo vyakula vya jikoni zinaanza kuiva ndani polepole, na katika hiyo harakati ya kuiva polepole, hapo ndipo unapata hiyo baluni ya gas ya kuweka gas inaanza kuonyesha dalili ya kwamba chakula imeanza kufanya kazi, na inapoendelea kulose hiyo nguvu ya kutoa gas, zinaanza kutoka na outlet, ambayo outlet ikishatoka kwa outlet inatoa manure mzuri yenye unaweza kutumia kwa shamba, ambayo inawasaidia wengi sana kwa unaona wanapata vyakula ambayo zina rutuba kamili.
Kitu kusema kweli inaumisha mali, sababu inaumisha mali mara mbili mara mbili, inadunga hata mamguu mpaka inakuwa mbuzi hata ikanyangi chini, inakula mdomo, macho inaenda kabisa, inakuwa kwanza ni buluu mpaka inaenda inaishi, hata hii mbuzi inakosa macho kabisa.
Hata tena sasa haoni kitu hasa ya kukula. Hiyo mbuzi inabaki kukufa. Kama hakuna macho ya kuona kitu ya kukula, inakufa. Sasa hii kitu ni mara ngapi kwa kuumisha mali? Akikula tena hata tumbo mwenyewe hii nini yake inaingia kwa tumbo. Nasikia? Hii nini kija shana.
Inakosa macho, machozi tu ndio mdomo inakaa hivi, damu inatoa, imeua sahi almost our animals died almost 50 50, and I said when animals died 50 50 50 goats, 6 cattle. I looked this, I was grazing cattle all over. When I looked at this, I have killed 50 goats, 60 cattle. I said I don't have others. My father will not make me to learn to high school because of we don't have money. And we are always selling this animal.
Hii gas ni mzuri sana, inasaidia juu ukiekelea chakula inaweza pika hata na dakika 5 na imeiva, alafu unaekelea sufuria ingine. Na hii gas mpaka tulishe, tukilisha ndio inatumika sasa, lakini ikikosa kulishwa haiwezi fanya kitu. Lakini tukilisha tunatumia na tunatumia kwa muda mrefu. Kwa hivyo hii gas inatusaidia sana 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 kwa wageni. Kuna wageni wanakujanga wanasema saa 1:30 wanakula, wengine saa 2, lakini inatusaidianga sana. Inaweza iva kwa hiyo masaa wamesema.